Lakini kwa upendo kabisa naomba mpokee salamu kutoka kwa waziri wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, anawasalimu sana. Lakini pia pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upendo mkubwa ameamua azungumze na wananchi wa Mwanza na nyewe waandishi wa habari katika mkutano wangu leo kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama Mheshimiwa Rais, karibu, nipo kwenye mkutano.
Habari za Mwanza?
Salama kabisa, karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Waandishi wa habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hongereni sana, hongereni kwa kazi. Nimekuwa nikifuatilia vikao vya Msigwa vingi na nimeona kazi anazofanya. Leo kaniambia yuko Mwanza, nikaona niwasalimie. Lakini pia msiache kumuuliza maswali ya yanayotokea serikalini, yatakayomshinda basi nikija Mwanza nitakuja kuyajibu mwenyewe, au waziri mkuu nitampatia yajibu. Lakini mimi niwashukuru kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ndani ya nchi, na niwaombe muendelee hivyo. Tanzania ni nchi yetu, itajengwa na rais, viongozi, waandishi wa habari, wakulima na kada zote. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, niwatakie kikao chema, niwaombe ulizeni maswali, tafuteni majibu, mkisha wajulisheni wananchi yale ambayo mtakuwa mnaambiwa hapo. Mmenielewa ndugu zangu?
No.
Haya, nawatakia kazi njema, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, asante sana.
Asante na Jumapili njema.
Asante na nyinyi pia.
Haya, na mimi nirudie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndio Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikiwaambia ni kipenzi cha waandishi wa habari, basi mjue kazi zetu anazifuatilia, anachapa kazi kuhakikisha anasogeza mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu, lakini pia yupo jirani na makundi mbalimbali ya jamii. Wote jana mmeona alikuwa na viongozi wa serikali za wanafunzi wa Tanzania bara na Zanzibar, amezungumza nao pale na akawaambia maneno mazuri kama kiongozi, kama mama, na wote bila shaka mmeyasikia, na tumefurahi leo kumsikia Mheshimiwa Rais akizungumza nasi waandishi wa habari tulioko hapa Mwanza na wananchi wote ambao wanafuatilia matangazo haya kupitia vyombo vya habari.